بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441 biidhnillahi ta'ala, katika kikao hiki tutakumbushana masala muhimu sana katika masaili yanayofungamana na manhaj. Suali ambalo laulizwa sana, bali mpaka wengine wakawa wakati mwingine wafanya dhihaka na kejeli dhidi ya ikhwa wanaojinasibisha na manhaju salaf kuwa hawafahamu kile wanachokisema, na hata ukiwauliza hawawezi kukueleza maana yake ni nini. Na kwani maana yake ni nini hili jambo? Ukimuita mtu hizbi, huyo hizbi ni nani? Pamoja na kuwa sisi tuwaona mahizbi huwa wakasirika sana wakiitwa hizbiyun, hakuna jambo linalowaudhi kama hilo, na hawafahamu pia maana yake nini. Kwa nini tuitwa mahizbi sisi? Kuna wengine hawajui. Sasa haya nitakayoyazungumza ni kuwajulisha ndugu zetu wanaojinasibisha na sunna na manhaji hii haki, da'wa salafia, waibebe hii silaha wawe nayo ya kufahamu ni kitu gani kinachokusudiwa akiitwa mtu hizbi, ama akiambiwa yule ana uhizbia. Na kwa wale watu wa upande wa pili ambao bado hawajakubali pengine kuifuata hii manhaji ya haki, tumuomba Allah atuongoze sote, pia wafahamu, hata kama hawakufuata wafahamu kwa nini yeye ni hizbi, awe ala bayina, ajue mimi kweli ni hizbi kwa sababu hii. Ma maana alhizbiyya wa ma maana anna fulanan indahu hizbiyya wa man hum alhizbiyun wa ma hiya da'watuhum wa ma huwa manhajuhum. Haya ni maswali muhimu sana, atakikana salafi awe akijiuliza na awe na majawabu. Kiulizwa fulani, yule hizbi, maana ya hizbi nini? Wajua. Sikiliza vizuri sasa. Hili suali ambalo tumelisoma, ameulizwa al-khabiru bihadhihi al-ashya, mjuzi wa mambo haya. Ni kama uende kwa daktari ambaye afahamu gonjwa fulani na ajua namna ya kulitibu. Al-allamatu Rabi' ibn Hadi al-Madkhali hafidhahu Allah ta'ala, huyu ni mwanachuoni ambaye umri wake wote ameutumia katika da'wa, na athari ya da'wa yake ni kubwa mno katika saha, yaonekana na watu wafahamu. Kwa wale waliosoma vitabu vya Sheikh Rabi' wafahamu haya tunayozungumza. Pamoja na kuwa twajua sisi kuwa hizbiyun wakitajiwa jina la Sheikh Rabi' al-Madkhali wana maneno yao huzungumza. La ajabu ni kuwa kwa mfano amepata kitu fulani hivi amekizungumza Sheikh Rabi', akaona kwa mfano chalingana na anayoyataka yeye, atakwambia hata al-Allama Rabi' al-Madkhali pia ansema hivi.
Huwa sema hivyo Al-Allamatu al-Imam Rabi' al-Madkhali asema hivi. Sasa na hapa pia tusema hivi ndivyo wanavyotueleza Sheikh Rabi'. Asema aljawabu kullu man khalafa manhaj an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa sunnatahu fahuwa min ahzab ad-dalal. Kila anayekhalifu mfumo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi huyu ni katika makundi ya upotofu. Walhizbiyatu laysa laha shurut, na uhizbia hauna masharti. Allahu samma al-umam al-madiyata ahzaban, Allah subhanahu wa ta'ala amewaita wale umma waliopita kuwa ni makundi, ahzab. Wasamma Quraishan lamma tajamma'u wanḍamma ilayhim ba'd al-firaq ahzaban, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaita maquraish walipokusanyika wakaungana na wao baadhi ya makabila na makundi mbalimbali ili kwenda kuwapiga vita Mtume SAW sallam na masahaba wake Madina, akawaita ni makundi ahzab. Ma indahum tanzim wala indahum shay, hawana tanzim wala chochote, hawakupangana kuwa huyu ndio rais, naibu rais, huyu atakuwa treasurer, yule atakuwa kadha, yule ndio secretary, hawana chochote. Falaysa min shart alhizb an yakuna munazzaman, yatakaifahamike si katika masharti ya hizb iwe ina nidhamu yake. Fa idha nudhima hadha alhizb zada su'an, na ikiwa wana nidhamu yao ambayo isiyokuwa nidhamu aliyofundisha Mtume sallam na mfumo aliyoweka Mtume sallam, yazidi uovu, kama vile Ikhwanul Muslimin, Jamaatu Tabligh. Hao ni mifano mizuri ambayo ya hai. Hizbu Tahrir, watu ambao wamejipanga kwa nidhamu. Hawa ni waovu zaidi katika ukundi wao, katika wahizbi wao. Na tukisema waovu zaidi wakijipanga, tuseme ni waovu kuliko makoraishi wale waliompiga vita Mtume sallam. Maanake najua hapa pia unsikia wanaambiwa waovu kuliko wale makafiri waliopita. Tusema ndani ya huu umma wa Kiislamu hawa ni waovu, sababu wakhalifu haki na wamejipanga katika kukhalifu kwao haki. Fata'assubu لفكر معين يخالف كتاب الله تعالى وسنة الرسول صلى الله عليه وسلم والموالاة والمعاداة عليه هذا تحزب. Kuwa na taasub na fikra fulani kama fikra ya kiikhwani, najtami'u فيما اتفقنا عليه ويعذر بعضنا بعضا فيما اختلفنا فيه. Leo ukitizama katika saha da'wia utakuta kuwa wale mukhalifin wanaokhalifu manhaj ya salafu salih wameungana na kujaribu, sijui kama watafaulu, lakini wajaribu kusahau tofauti zao. Bimaana huyu mwenye kuabudu makaburi aendelee kuabudu makaburi, huyu ambaye ana jambo kadha la munkar aendelee, yule kwa mfano ni mshia aendelee, na yule kadha. Muhimu ni umoja. Najtami'u fima ittafaqna alayhi. Hii ni fikra ya kiikhwani. Lakini kweli ule wingi wetu tunaokusanyika tukawa wengi, tukasahau tofauti ambazo ni uzushi katika dini ya Allah, tusikatazane, kweli utasaidia katika umoja wetu? Hebu tuulize Qur'ani yasemaje? Qur'ani yasema wa yawma hunain idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a. Kumbe katika Qur'ani tuambiwa, tukumbushwa vita vya Hunain, kulitokea dhambi moja tu ya ujub, kujiona kuwa watu wako wengi hawatashindwa, Ikawa ni sababu ya mwanzo wa jeshi kushindwa kabla ya kushinda, kwa sababu ya dhambi ya nini? Ujub. Sasa ikiwa watu wako wengi na ndani yao kuna madhambi, basi ule wengi wao hautawafaa chochote kama ilivyotueleza Qur'an. Bali huu umoja wa kuwa watu wadhihirisha kwa dhahiri yao kuwa wako pamoja, lakini ndani ya nyoyo zao hawako pamoja, ni umoja feki ambao Qur'ani umeusimanga na kuutaja kwa ubaya. Allah subhanahu wa ta'ala asema kuhusu watu kama hawa, ili sisi tusijifananishe na wao. Awazungumzia Mayahudi na kusema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, ukiwaona utadhania wako pamoja, lakini nyoyo zao zimetengana, ziko mbali mbali kabisa. Sasa hapa mwisho hapa isije mtu akaona natusi, Dhalika biannahum qaumun la yaqilun. Sasa huu ni umoja wa wasiokuwa na akili na fahamu. Umoja kama huu ni umoja wa watu wasiokuwa na akili na ufahamu. Haiwezekani kuwa na umoja wakati ndani yenu watu wana itikadi chafu mbali mbali wako pamoja na nyinyi. Ndio pale ukasirika ukiambiwa pale ndani pana walmunkhaniqatu walmawqudhatu walmutaraddiyatu wannatihatu wama akala sab'u, na wote hao ni hurrimat alaikum, msikae na wao. Kwa hivyo kutaasab kwa fikra fulani inayokhalifu kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallam, ikawa watu wapendana kwa ajili ya fikra kama hiyo, wachukia kwa ajili ya fikra kama hiyo, huu ni uhizbia. Huu ni uhizbia. Na nyinyi mtaona mahizbi hata mtu wao akafanya kosa kubwa, tuseme kwa mfano katika aqida na tauhid, hilo litakuwa dogo sana kwao. Watalifasiri vipi? Hata Imam Malik mwenyewe asema kullun yu'khadhu min qawlihi au yuraddu illa sahib hadha alqabr. Je, alikusudia hilo? Basi Imam Malik alifanya makosa makubwa yeye kuwapiga vita watu wa bid'a wakati wao, kwa sababu kullun yu'khadhu min qawlihi au yuraddu, ikiwa maana yake ni maana walivyofahamu mahizbi. Hapa yakusudiwa masala ya ikhtilaf ya ijtihadia katika fiqh, ndio alichokusudia Imam Malik. Sasa mtu aweza kukurupuka tu akazungumza kauli ya imam katika immatu sunna na wala hajaifahamu usawa wa kufahamika ile kauli kama hii. Sasa kwa hivyo maadamu uko na sisi tutakutetea wewe kwa kila namna, wala hatutakwambia umekosea. Nyinyi mkumbuka juzi tu mmezungumza, jamaa wakasema mbona kumnasihi kabla ya kusema. Mimi na wa challenge wao wanaosema mbona wakumnasihi, wamefahamu kuwa kuna kosa, si ndio maana yake? Haya, wao wamfahamu kwa siri, kisha tusikie tamko la mkosi akisema kuwa kweli mimi ninakosea na usawa ni huu, tuwaone. Natahdahum, na wala wataweza kusema, kwa sababu ndivyo wanavyoishi, na huu ndio hizbia na hatari yake. Tuwasikia wao wasema hawa masalafi wenyewe wao kwa wao wamekosana. Semeni ukweli, hii manhaj haina kupendana kwa ajili ya batili, bali mwenzako akikosea wamwambia billati hiya ahsan, akikataa akafanya kibri na kuiacha haki waachana naye. So manhaju salaf si kama manhaj za kihizbi hizi ambazo watu washikamana, ukose upate wewe ni wetu vile itakavyokuwa. Ndio mkaona saa nyingine mwachanganyikiwa, sasa hawa manhaji yao ni ipi? Mbona huyu yuko hivi, yule yuko vile, mara yule yuko hivi? Kwa sababu hawakukusanyana kwa ajili ya dini. Sababu lau kama wangelikusanyana kwa ajili ya dini wangekosoana katika yale makosa wanayofanya. Asema Sheikh Rabia, hadha at-tahazzub walau lam yunazzam, huu ndio hizbia. Ikiwa na fikra kama hii moja, kuna fikra fulani wapenda wachukia kwa ajili yake, na fikra yenyewe khalifu Qur'an na Sunna, huu ndio hizbia. Tabanna fikran munharifan وجمع عليه أناسا هذا حزب. Mtu akajenga fikra fulani hivi, kisha ile fikra akakusanyia watu wakaifuata, na fikra kama ile ikawa ndio wameiweka ndio manhaji yao, huu ni uhizbi. Sawa nadhamahu au lam yunadhimhu, iwe sawa amewekea nidhamu ama haukuwekewa nidhamu, almuhim utaitwa ni uhizbia. Maadamu yajtami'una liwahidin yukhalifu alkitaba was-sunna fahadha tahazzub. Maadamu wakusanyika kwa mmoja ambaye ni khalifu Qur'an na Sunna awaelekeza katika manhaji inayokhalifu Qur'an na Sunna, hii ni tahazzub. الكفار الذين كانوا يحاربون الرسول صلى الله عليه وسلم ما كان عندهم التنظيم الموجود الآن. Wale makafiri waliompiga vita Mtume sallam hawakuwa na tanzim na mipangilio iliyoko sasa. Wa dhalika atlaqa Allahu alaihim ahzaban, pamoja na hivyo Allah ameita makundi. Kaifa, vipi? Liannahum tahazzabu lilbatili wa harabu alhaq, kwa sababu walikusanyika katika haki ikawa ni katika batil dhidi ya haki, walikusanyika likawa ni kundi katika batil dhidi ya haki. Allah subhanahu wa ta'ala sema kadhabat qablahum qaum nuh wal ahzab min ba'dihim وهمت كل أمة برسولهم ليأخذوه وجادلوا بالباطل ليدحضوا به الحق. الشاهد والأحزاب من بعدهم، أكويت ناني أحزاب. بل كتك سورة صاد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. أكيتني مكوندي سماهم أحزابا، عملوا أحزابا، مجيكسانيا مكوندي hao. جمعت قريش غطفان وقريظة وأصنافا من القبائل ما هم منظمين هذا التنظيم، تجمعوا فسماهم الله أحزابا. الله أميت مكوندي walipokusanyika dhidi ya haki, na sura ikaitwa sura al-Ahzab. Hal al-ahzab munazzamun? Haya makundi yalikuja kumpiga vita Mtume sallam alikuwa amejipanga? La. Falaysa min shart al-hizb an yakuna munazzaman, kwa si katika sharti ya hizb iwe ile hizb itakuwa na nidhamu yake na kadha. La, mtu hata akiwa peke yake akaikhalifu haki na kuikataa manhaju salaf, huyo aitwa nani? Hizbi, sababu ameikhalifu haki. Idha amana bifikratin batila وخاصم من أجلها وجادل من أجلها ووالى وعاد من أجلها هذا حزب. Akiamini fikra ya batil akawa ateta kwa ajili ya fikra kama hiyo, ajadiliana na watu kwa ajili yake, awapenda watu na kuwachukia kwa ajili ya fikra kama hiyo, ni hizb. فإذا زاد ذلك تنظيما وجند الأموال وإلى آخره طبعا أمعن في الحزبية وصار من أحزاب الضلال والعياذ بالله. Sasa akiweka na nidhamu, akatumia mali yake, akaweka na nidhamu zao zinazokhalifu Qur'ani na Sunna, sasa huyu amevama zaidi katika uhizbia na kundi lake lishakuwa katika makundi mapotofu. Na mfano haya ni kama Ikhwanul Muslimin, Hizb at-Tabligh, Hizb at-Tahrir na makundi ya makhawarij kama Daesh, kama Al-Qaida na makundi mengine haya yote ya kihizbi. Na ukitizama vizuri utakuta kuwa makundi mengi katika haya yamezaliwa kutoka katika mama mkubwa aitwa Ikhwanul Muslimin. Ndio wakatoka kina Hamas, ndio wakatoka kina Hizb at-Tahrir, hapo ndani wakatoka Daesh, hapo ndani wakatoka Al-Qaida, Hizb an-Nusra na makundi mengi sana yakatoka namna. Kwa hivyo ukiulizwa nani hizbi, nafikiri umefahamu. Yoyote anayekhalifu manhaju salaf, manhaj aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata akawa ni sufi, pia yeye yuko katika hizbu yake.
Na ukiangalia vizuri leo hawa wote wamekusanyika pamoja dhidi ya da'wa salafia, wote wamekusanyika pamoja, wako tayari kuungana. Hata hawa hizbiyun hawa mnaoona wanajinasibisha na sunna pia wameungana leo na masufi na hawajali, lakini mkono mmoja dhidi ya da'wa salafia. Wallahi muungane nyote, hamuiwezi hii da'wa, kwa sababu hii da'wa ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, amemtumiliza nayo mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tuliwasikia wengi kabla ya hapo wakiapa kuwa wallahi tutahakikisha tumeiua hii da'wa. La wallahi. Na hata wakiondoka wale wanaolingania katika hii da'wa, watakuja wengi watakaolingania maadamu ni haki. Allah subhanahu wa ta'ala atawasalitishia watu wa batil mtu wa haki ambaye atakuja kubainisha haki, liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.